Ndugu zangu, mimi nakubali.
Ndio.
Saluti. Saluti nyinyi majembe.
Au sio?
Nyinyi majembe.
Mwanangu unazingua. Wewe unazingua. Wewe umenitoa haraka haraka, wote tuweze kule shamba, umenikurupusha usingizini. Sasa
Nakwambia hivi Makata, Somba Jei. Yaani kwa jambo hili hata ningewaita juu ya mti, ningewaambia ni ukweli. Muungwana yoyote unaomsaidia akitoa shukrani muungwana. Mimi nikuja kuwashukuru nyinyi ni majembe.
Kwa ndio unatueleza nini?
Yule babu fundi. Yule babu? Yule babu fundi. Unajua kwa nini nawaambia hivyo? Yule mtoto mimi kwa simjui jina lake. Sawa? Ilikuwa zamani nikimuita hivi majina kibao namuita asimami hata ageuki. Nasema Ashura, Esther, Mwajuma, Somba Jei, Mariamu, hasimami hata.
Subiri kwanza. Hilo jina umetaja kule kwa mtaalamu au?
Hilo jina umesikia vibaya.
Yaani kwa mnavyomjua yule mtaalamu, ukitaja jina tu umo umo. Umeitaja hivyo hivyo au umekosea?
Umesikia vibaya, nimesema Mwajei.
Kumbe Mwajei.
Mwajei huyu ana matatizo. Huyu kipofu, macho yake hayasikii vizuri.
Ndio.
Sasa point yangu iko hivi.
Mbona nipoteza?
Kwa sababu mimi nilikuwa simjui jina lake. Ni majina yake mimi nilikuwa simjui. Lakini jana sasa tulivyotoka kwa babu tu, nimeita tu jina lolote tu.
Somba Jei.
Sio Somba Jei. Nimeita tu lolote kaitikia. Kaitikia. Alivyoitikia kaingia kwenye 18. Na hao ninavyowaambieni tayari. Muda tu kila kitu.
Sasa mimi nilikwambia kwamba kule kwa yule babu. Yule babu hafai. Yaani yule babu anogi. Yaani kama mboga yule mchunga. Na kama samaki yule gogo.
Yaani yule pale yule babu yule. Yule kashe kumgeuza mende. Kumgeuza mende kwa chura.
Cha msingi ni hivi. Tangu tunaleta komedi zako. Cha msingi hivi. Ukitoka hapa kamwambie yule babu akupe kidogo kwamba ili umvaisi yule mama yule. Sasa ukishamvaisi yule mama kwamba ili asiwe na kurupushani tena kwako wewe. Lakini kama atadhibiti tu upande mmoja tu yule mtoto wa kike tu, yule mama atakuja kuleta complaint.
Sasa sikiliza, ushauri wenu mzuri. Mimi hapa nawasikilizeni, nyinyi ndio madereva wangu. Unanipata? We gia, mi lungu, we msikani.
Mimi natia gia, huyu sukani.
Mimi lungu, mimi lungu. Alafu wewe ndo msukani.
Wewe lungu. Basi mimi mtakacho.
Sasa wewe utakaposhika msukani, lazima ukamate lungu. Unaika unatia gia.
Inakaa vizuri.
Unaona?
Mimi nachotaka kufanya sasa hivi, nyinyi mtanishauri tunafanya nini ili tufanye michongo. Ila kwa sasa hivi mimi nawashukuru. Sasa point yangu, si niliwaambieni pale kuna mchongo mzima pale. Ikitokea pale tukifanikisha tunaishi sawa. Hivi ninavyowaambieni saizi hapa, sawa? Yule bibie ameshaanza kutoatoa na ameniambia kuna sausage ananiletea sausage. Nitawaletea na nyinyi hizo sausage.
Sausage.
Sausage ndio.
Sasa hiyo ndio.
Sausage.
Sasa tunazijua.
Huko shamba na sausage wapi na?
Sausage.
Sausage.
Sausage. Hapa nimeropoka eh. Sausage sina ni viatu.
Ukivaa ule na mende mguni.
Huwezi kuliwa.
Toleo jipya hilo.
Toleo jipya sausage. Kwa hivyo viatu hivyo nikivileta, nikipewa mimi, pea mbili, pea moja na wapeni nyinyi mnagawana, mnaenda kukatiana.
Pea moja?
Ndio.
Si miguu miwili.
Si kimoja kimoja, si ndio upendo?
Sasa mimi tunavaa kwa sisi vileo.
Basi haina neno. Hizo sausage mimi nitamwambia niletee sausage tatu. Najua sausage tatu zitatutosha tu watatu. Sausage hizi Ila hichi kipindi bado niko kwenye honeymoon.
tatu.
Kwenye mahaba. Yaani maana yake mimi sasa hivi niko kwenye lavidavi. Yaani ukisikia Sharukani.
Unasubiri sheti.
Ukisikia Sharukani, Mbosokani, Mimikani, Nyekani mimi hapa. Nimeshatoboa. Nimeshatoboa.
Sasa kumbe mambo fresh, lakini hata kutuletea japo mananasi mawili matatu, fenesi, korosho, mabibo, maembe.
Mama na mashamba ujue.
Wewe ndo unatoka Nazari.
Mashamba kibao.
Sasa si tunataka matunda. Au?
Ila ndugu yangu angalia. Angalia hapo kisimkuta kama kilichomkuta Yesu kwa kipigo kile.
Arudi tena. Arudi tena.
Mwache.
Hata mimi sirudi.
Wewe nisubirie
bwana. Kwa hiyo wewe ndo naenda huko naye.
Tunaondoka, Yesu unaenda kwenda na nani, unaenda kuchuma chuma.
Hapo.